Mfahamu Samora Machel na harakati za ukombozi wa Msumbiji. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ukitaja jina la Samora Machel, wazalendo wote tunagonga cheers. Washenzi wananuna kwa sababu wanajua alivyowakaba. Wakaishia kumtungua kwenye ndege na kumua. Mkewe akaomboleza kwa kuvaa nguo nyeusi kwa miaka 5 mfululizo. Ndoa zilikuwa zamani bwana. Siku hizi kama siti ya daladala, ukishuka wenzako wanakaa. Lo, mwanaharakati huyu aliyezaliwa Septemba 29 mwaka 1933 katika jimbo la Gaza nchini Msumbiji, alikuwa mtoto wa mkulima tajiri wa ng'ombe na mashamba. Lakini mabeberu wakamfukarisha. Imagine, miaka ya 40 baba yake alimiliki ng'ombe 400. Mwenzangu hata kuku wa dawa huna. Unasubiri likizo ukakule kuku wa ndugu zako kule kijijini, utadhani mwewe, chefu. Samora alikosa ada akiwa chuoni. Ikabidi apige kibarua usiku, mchana akaingia darasani kusinzia tu. Bora huyu, acha vijana wetu wanaosinzia darasani kwa sababu walikesha wakila gambe. Pombe na shule halafu eti upate injinia wa kujenga madaraja na majengo marefu ambayo ukiyatazama utadhani yanakuangukia. Thubutu, sana sana tutaambulia uwezo mitihani. Baba yake Samora alilazimishwa kulima pamba asiohitaji na alipangiwa bei. Hiki ndo kizungumkuti cha Afrika. Korosho inalimwa Mtwara. Bei inapangwa soko la dunia. Hivi huko soko la dunia ni wapi? Tukipanga bei uchumi wetu unashuka, halafu tunasema sisi ni nchi huru hau. Ushenzi kama huu Samora aliukataa kwa dhati, wakamuua kwa hila. Hivi mabeberu wanatuonaje sisi mpaka kutupangia bei kwa vya kwetu? Au ni vile tunajipresenti mbele yao? Eti unamzuia mtu kuwawekea alama ng'ombe wake 400 kuzuia wezi kama wanavyofanya Wasukuma. Lakini Wasukuma nao hii, wana ng'ombe wengi halafu wanalalia ngozi na kula nyasi. Unajua Wasukuma Mungu anawaona eh? Nilikuwa nachomekea tu. Basi bwana, mabeberu wanatuona kenge kwa sababu ya tabia zetu za ajabu. Yaani Mswahili akiwa mbele ya beberu fulu kuponda nchi yake, viongozi wake, uchumi wake, halafu anaponda kwa Kiingereza cha kuungaunga ili wampe msaada. Leo hii akitokea Mswahili kavumbua kitu anatamani aende Ulaya. Yaani Mswahili anawaza kwenda utumwani. Yaani ukiwa maskini halafu mjinga ni loss kubwa kweli kweli. Samora Machel alikataa kuonekana mjinga ndani ya nchi yake. Ndiyo maana alipopata uhuru ile mwaka 1975, alihakikisha mabeberu wanaishi kama mashetani na maskini wanaishi kama malaika. Kwanza kabisa alitaifisha nyumba zote za kupangisha ambazo kimsingi zilikuwa za mabeberu na kuwapa maskini. Alisema nyumba za kupangisha za nini? Amri hii ilibadilisha sura ya miji. Maskini walitoka uswahilini walikokuwa wanajificha, wakahamia magorofani, fulu kukenua. Mungu awape nini maskini? Kutoka mafichoni mpaka maishani unadhani ni shughuli ya kitoto? Ndiyo, maskini tunaishi mafichoni. Wengi vyumba vyetu ni maficho ya mende, kunguni, nzi, sisimizi na mbu. Chumba chenyewe kidogo afu kitanda kikubwa. Pembeni kuna kamba ya nguo, gunia la mkaa, ndoo ya unga na dagaa, friji la maji, feni, chupa za soda na bia zilizotupu, box la vitabu na magazeti ya zamani humo humo. Halafu bila kusahau, pembeni kuna sinia la choroko zilizotafuna tafuna na wadudu na kubaki kama shanga. Jamaa yetu mmoja yeye chumba chake kilikuwa na choo cha shimo humo humo akaita self. Haya ndo mateso ya kuwa maskini halafu ni mshamba. Kuwa maskini sio tatizo sana. Tatizo ni pale unapokuwa maskini halafu mjinga na mshamba lazima uishi chooni. Basi bwana, mkoloni alituletea dini. Akasema tufumbe macho tuombe na tulipofumbua tukakuta ardhi yetu haipo, madini yetu hayapo, magogo yetu kuishi nei, makazi yetu hayapo. Tukabaki kuishi kwa kuzengea maisha nyumbani kwetu. Tukaongeza bidii katika kusali na kuomba badala ya kumkamata mwizi. Tukabaki kula nyasi katika nchi yenye maziwa na asali.
Mbwa wa beberu alitibiwa vizuri kuliko kibarua aliyehenyeka kwenye mashamba beberu na Jumapili kuwahi kanisani na sadaka mkononi. Samora Machel akasema hata, hii si kweli. Katika utawala wake akapiga marufuku dini zote nchini. Akasema Mungu hawezi kuwa jeuri namna ile. Akasema huyo si Mungu anayemfahamu yeye. Huyo Mungu wa mabeberu na ni mfu. Akasema ni bora nchi yake julikane kutokuwa na Mungu kuliko kuwa na Mungu mla watu. Samora akaanzisha bifu na wamisionari. Makasisi akawaita kasuku. Wakristo nyani na kima na Mungu wao wakamwita nguruwe. Kanisa aliliona kama kichaka cha wahalifu na mafashisti, aliyafunga na mengine akayatia kiberiti. Wafanyakazi wote walilazimika kutokuwa na dini siku za Jumapili. Pasaka, Idi, Ramadhan na Christmas vilipigwa marufuku. Christmas ikaitwa siku ya familia. Elimu ya dini ikapigwa marufuku shuleni. Ukikutwa na kitabu cha dini, rozali au karatasi zenye mambo ya kidini ulikwenda jela miezi 6 na viboko juu. Wamisionari wakadhalilika sana. Kanisa likakosa maana kwa sababu mkomunist Machel alikuwa kazini. Mabeberu wakaandika kitabu kuitangazia dunia kwamba Msumbiji inaongozwa na shetani mla watu. Ni kile kilichotokana na ripoti ya balozi wa UN nchini Msumbiji mwaka 1977. Kitabu chenyewe kinaitwa Ronald Reagan in His Own Hand. Mwaka 1975, kikazaliwa kikundi cha waasi kiitwacho The Mozambican National Resistance Renamo, chini ya ufadhili wa idara ya kijasusi ya serikali ya Uingereza Rhodesian, ambayo kwa sasa ni Zambia, ili kumtia adabu Samora na Frelimo. André Matsangaissa, mshikaji wa Samora na komredi mwenzake wa Frelimo, ndo aliongoza Renamo. Baada ya uhuru Andri alipelekwa kwa mkuu wa kambi ya kijeshi huko Dondo, lakini alitimuliwa jeshini kutokana na wizi. Samora alikuwa kama JPM tu. Ukijichanganya alikula kichwa bila kujali ulilala mara ngapi porini kukifia chama. Waasi wa Renamo wakafanya kila dhambi unaojua hapa duniani. Waliua ndugu zao, waliwaibia ndugu zao, waliharibu miundombinu ya nchi yao kwa maslahi ya kaburu na vizazi vyake. Mpaka Samora Machel anakufa, hakuwahi kufurahia amani aliyoitafuta tangu ni kijana mdogo kabisa. Aliamua kuacha vyote ili kutafuta amani. Aliacha warembo Sorita Shayakomo na Irene Buki na watoto wake watano kwenda Tanzania kuusaka uhuru. Kwake Msumbiji ilikuwa bora kuliko mapenzi na bata. Alizaa fasta fasta ili kutekeleza amri ya Mungu ya enendeni ulimwenguni mkaijaze dunia. Siku hizi ukitekeleza amri hiyo kwa vitendo, jamii itakucheka kwamba unazaa usiku na mchana kama panya. Matokeo yake wanawake wanashindana kufunga uzazi na wanaume kuzaa nje ya ndoa. Kama huna watoto wa nje na hujafunga uzazi, mpe tano mwenzako. Kazi na bata. Samora akiwa Tanzania alikutana na mrembo mwingine Josina Abiatari Muthemba. Mwanaharakati wa Frelimo akamtokea kwa gia ya kuwaponda warembo wake Sorita na Irene, ati walikuwa na tabia mbaya. Josina akaingia kingi wakafunga ndoa Mei mwaka 1969. Ukikutana na mwanaume anayewaponda wanawake zake ujue umefika Afrika. Hata hivyo, miaka miwili baada ya ndoa yao, Josina alifariki kwa kansa ya ini na kuzikwa makaburi ya Kinondoni. Machel akiwa Tanzania aliishi Kongwa Dodoma, Liwale Nachingwea, Tunduru na Nakawale Songea kule mpakani kabisa kata ya Muhukulu. Nachingwea aliishi Farm 17. Historia ya Farm 17 inaanzia mwaka 1947 baada ya vita kuu ya pili ya dunia pale serikali ya Uingereza ilipofuta ajira kwa askari wa vita hiyo na kuwatafutia ajira mbadala. Ikawakopesha fedha kuanzisha mashamba ya karanga Nachingwea na Kongwa Dodoma. Mabeberu waliona fursa katika ardhi. Sisi tunaona nyani na tumbiri katika ardhi. Vijana wetu ukiwaambia kilimo kinalipa watakuona kenge tu. Wanajua kubeti tu na hela kuchukuliwa na Wachina. Wao wakibaki kushabikia Chelsea inavyocheza na Real Madrid. Uzuri mwenye nywele nyeupe hula alivyoviandaa akiwa na nywele nyeusi. Basi kupitia mpango huo wa kilimo, Mashamba 18 yalianzishwa na yakaitwa kwa namba kuanzia farm 1 hadi farm 18. Baada ya uhuru Disemba 9 mwaka 1961, Nyerere akalitoa eneo la farm 17 kuwa kituo cha kufundishia wapigania uhuru wa nchi zilizo kusini mwa Afrika. Kitu cha kuvutia katika farm 17 ni wingi wa nge kipindi cha mvua. Mabeberu walizalisha nge ili kumaliza wadudu waliokula karanga. Pia walizalisha nyoka wengi mno ili kuwapanya waliokula karanga. Sisi tukiwaona nyoka tunawashambulia huku tukipiga makelele, piga huyo, piga! Na wakati panya wanatusumbua. Mabeberu pamoja na ukorofi wao wana matumizi mazuri ya akili. Kila mtu ana akili tofauti ni matumizi. Mmoja anatumia akili kuharibu na mwingine kujenga, waulize wachawi wa pale mtaani kwenu. Hata wazee wa zamani walikuwa na akili. Lakini siku hizi sijui ni hizi pombe. Wazee walikataza mjamzito kula mayai kwamba atazaa mtoto asina nywele. Wajinga wakasema ati ni mfumo dume kuhalalisha uroho na uchoyo. Kumbe ilikuwa ni kumwepusha mtoto kunenepa akiwa tumboni na kushindwa kujifungua. Zamani hapakuwa na operation very smart. Sasa unapoambiwa Tanzania ilikuwa mstari wa mbele katika kuzikomboa nchi za kusini mwa Afrika haikuwa porojo. Wapigania uhuru hao walitapakaa kila kona ya Tanzania. Leo hii Msumbiji huwezi kugombea urais kupitia chama cha Frelimo bila kufika Tanzania. Sasa bwana, wakati Samora akiendelea kuijenga Msumbiji, alifanya kosa moja kubwa sana ambalo lilimgharimu uhai. Ni pale alipokubali kusaini mkataba wa amani kati ya Msumbiji na Afrika Kusini mwezi Machi 16 mwaka 1984 ulioitwa Nkomati Accord. Katika mkataba huo walikubaliana Samora kuwatimua wapiganaji wote walioko Msumbiji wanaopinga serikali ya makaburu na Afrika Kusini kustop ufadhili kwa Renamo. Samora akatekeleza. Lakini Peter Botha kasaliti. Botha ni yule rais aliyesema mtu mweusi ni ishara ya umaskini, roho mbaya, mikosi na kiumbe kisichokuwa na mipango inayozidi mwaka mmoja. Kwamba hatujui lolote zaidi ya kupenda pombe, wanawake weupe na kucheza ngoma. Jamaa alikuwa na mdomo mchafu balaa. Katika mkataba wa Nkomati Accord, hata Jacob Zuma alitimuliwa Msumbiji na kukimbilia Zambia. Kumbe Machel hakujua kama alisaini hati ya kifo. Sasa sijui machale hayakumcheza. Si unajua Waswahili, Mungu akituepusha na ajali tunasema machale alitucheza. Tukifa tunasema ni kazi ya Mungu, ajabu sana. Samora Machel alipogundua anazungukwa alikuwa mbogo. Halafu mbaya zaidi South waliwafadhili Renamo kupitia Malawi kwa Kamuzu Banda. Yule mume ya wanawake wote wa Malawi, Kamuzu Bwana. Wanawake wote wa Malawi aliwaita wake, yani mbumba ya Kamuzu. Kila mume alitakiwa kumnunulia mke wake nguo nzuri, kwenda kumnengulia Kamuzu, ukikataa ulichinjwa. Septemba mwaka 1986 Samora Machel, Kenneth Kaunda na Robert Mugabe walikutana kule Blantyre kutafuta suluhu. Katika kikao hicho cha masaa mawili Machel alimwakia Kamuzu kishenzi kwa kutumiwa na makaburu kuua Waafrika wenzake. Machel akatangaza kufunga barabara ya Malawi Afrika Kusini, barabara ambayo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi hizo mbili. Ilipitisha wastani wa maroli ya mizigo 70 kwa siku. Baada ya kauli hiyo Renamo walifanya mashambulizi makali yaliyoongozwa na askari wa kizungu kutoka kikosi maalum cha Afrika Kusini. Toka hapo moto uliendelea kuwaka mpaka Samora na kufa. Alikufa Oktoba 19 jioni pale Mbuzini, Afrika Kusini. Ndege yake aina ya Tupolev 134 ilitunguliwa akitokea kwenye kikao cha suluhu za kivita kilichojumuisha akina Mobutu Sese Seko, Kamuzu Banda na Kenneth Kaunda wa Zambia mwaka 1986. Siku hiyo Samora Machel aliwakemea Zambia na Afrika Kusini kwa kuwasapoti Renamo na UNITA. Aliwaambia dawa yenu inachemka, ikamchemkia yeye. Zambia walimwambia asiondoke usiku ule lakini akagoma. Alikuwa mipanga kikao cha kufanya mabadiliko ya uongozi jeshini. Alikiuka hata maelekezo ya Wizara ya Usalama kwamba rais hakupaswa kusafiri usiku. Kifo nacho huwa kinazingua balaa. Graca Machel alisema mumewe hakufa kwa ajali ya ndege ya kawaida. Ni ajali iliyopangwa na Afrika Kusini.
Rubani alipotoshwa na kutua kwenye beacons za dharura akifikiri ni uwanja wa ndege, akaparamia mlima ikawa mwisho wa fitina. Hata Carlos Cardoso, mwandishi wa habari za uchunguzi, alipokea habari ya Machel kufa siku moja kabla ya ajali kutokea akashangaa. Hapo ndo ujue kifo cha huyu bwana kilipangwa. Samora Machel akatoweka duniani lakini fikra zake zikabaki. Zikawa zinaishi mpaka leo. Wewe ukifa utaacha nini? Samora Machel aliongozwa na fikra za Che Guevara. Zile za heri kufa umesimama kuliko kuishi umepiga magoti. Machel alikutana na Che mwaka 1965 nchini Tanzania. Che alikuja kuwatia moyo wakapigane kumuondoa mkaburu. Che aliwaambia kuwa silaha kubwa ni umoja, na wakiitumia vizuri watashinda mapambano kwa urahisi sana. Che alikuwa mbobezi wa vita vya msituni na hakuogopa kifo. Askari wa Bolivia walipomkamata wakamtishia risasi aliwaambia, "Nipigeni risasi sasa hivi, lakini mjue mtaniua mimi, lakini fikra zangu zitaendelea kuishi." Kumbuka naongea hivyo ni kijana mdogo kabisa chini ya miaka 30. Huku kwetu kijana wa umri huu ni admin wa magrupu ya WhatsApp, halafu ana watoto wa nje kila mtaa. Anaitwa sukari ya warembo laana tupu. Kwa kweli yapo mengi ya kusimulia kuhusu harakati za ukombozi wa fikra. Nakumbuka mzee Nyerere aliwahi kuvalishwa baibui na Comrade Kitwana Kondo kumwepusha na polisi wa kikoloni. Ilikuwa mwaka 1958 katika kikao cha tano katika jengo la klabu ya Yanga mtaa wa Mafia. Mwenye mkutano ule polisi walimsubiri mlango wa wanaume. Mwalimu akapitia mlango wa kina mama akiwa ndani ya baibui kwa kuepa polisi. Hii ndo maana halisi ya ile methali ya akili ni nywele kila mtu na zake. Naona muda unakwenda kweli kweli. Anyway, ngoja nimalizie na watu muhimu sana katika safari ya Samora Machel. Nianze na Edward Mondlane, Juni mwaka 1961. Mondlane alitoa hotuba matata sana huko Gaza Msumbiji, ikatetemesha mpaka maini yake akaamua kuingia front line. Akaacha kazi warembo wake na watoto wake. June mwaka 1962, Nyerere aliposikia Mondlane ni kichwa, alimuita nchini kwa maelekezo. Akaambiwa awakusanye na kuunganisha makundi ya wapigania uhuru wa Msumbiji yaliyotapakaa mjini Dar es Salaam tangu miaka ya 50. Halafu wakaunda chama cha Front for the Liberation of Mozambique, Frelimo, chini ya uongozi wa Mondlane kama rais. Nyerere aliwapa ofisi na kuwalipa mishahara juu. Aliwapa kambi za kujificha, mafunzo ya kijeshi, ofisi na nyumba za kuishi. Huyo ndo Nyerere bwana. Mondlane ndo aliongoza vita vya kudai uhuru wa Msumbiji tarehe 25 Septemba mwaka 1964. Majeshi ya Frelimo yalienda vitani kupitia Mtwara Newala katika kijiji cha Mkunya kuingia Msumbiji. Leo hii Newala kuna kijiji kinaitwa Samora. Hapo ndo palikuwa store kubwa ya zana zote za kivita mpaka leo kuna mabaki ya silaha. Februari 3 mwaka 1969, Mondlane alikufa kwa bomu lililowekwa katika kitabu. Machel akashika usukani mpaka uhuru. Kamanda wa jeshi la Kireno la Msumbiji Jenerali Kauleza Duariaga alimwona Machel mwepesi na kujigamba kwamba angewasambaratisha kwa muda mfupi sana. Wakashangaa kupata kipigo cha mbwa mwizi, wakakubali kutoa uhuru. Serikali ya mpito ikaundwa ikiongozwa na Joaquim Chissano kama waziri mkuu. Huku Samora Machel akiendelea kuongoza akiwa Tanzania hadi aliporejea nyumbani Msumbiji kishujaa kwa safari iliyoitwa kutoka Ruvuma mpaka Maputo. Baada ya Samora Machel kuaga dunia, Joaquim Chissano alirithi urais toka mwaka 1986 hadi mwaka 2005. Chissano naye mwaka 1963 aliacha shule na kujiunga na Frelimo Tanzania. Chissano anakumbukwa kwa kumaliza vita iliyodumu miaka 16. Chissano alikubali kuwapa Renamo asilimia 50 ya nafasi jeshini. Tangu Chissano aingie madarakani Msumbiji fulu amani. Viongozi wanapokezana vijiti kistaarabu. Mwaka 2007 Kofi Annan alimtangaza Joaquim Chissano mshindi wa tuzo ya utawala bora ya Mo kwa kumaliza vita iliyodumu kwa miaka 16. Chissano anazungumza Kiswahili kwa ufasaha sana. Mwaka 2004 akiwa mwenyekiti wa AU alihutubia mkutano mkuu wa AU kwa Kiswahili. Chissano Alipomaliza muda wake alimwachia kijiti Armando Emilio Guebuza, ambaye aliongoza mpaka mwaka 2015. Guebuza naye alikuwa kada mwanzilishi wa Frelimo, akiwa na umri wa miaka 20 tu. Alikimbilia nchini Tanzania ili kushiriki katika harakati za kupigania uhuru wa taifa lake. Alijiunga na kambi ya Tunduru na baadaye Liwale na Kongwa Dodoma. Baada ya uhuru mwaka 1975, Rais Samora Machel alimteua Armando kuwa waziri wa mambo ya ndani, wakati wakina Denis Mpagaze wakiwa advance pale Milambo. Walisoma shairi lake lililoitwa Your Pain. Hebu kwa waliosoma shairi hilo, wajikumbushe kidogo ingawa walikariri kufaulu mitihani bila kujua maana. Your pain, yet more my pain, shall suffocate oppression. Your eyes, yet more my eyes, shall be speaking of revolt. Your scars, yet more my scars, will be remembering the whip. My hands, yet more your hands, will be lifted full armed. My strength, yet more your strength, shall overcome imperialism. My blood, yet more your blood, shall irrigate our victory. Yaani maana ya shairi hili ni kwamba, ukiona mwenzako anateseka nenda kateseke naye. Analia nenda kalie naye. Anaonewa nenda kaonewe naye ili mwisho wa siku nguvu zenu zikazae matunda. Armando alimkabidhi kijiti Filipe Nyusi, rais wa sasa wa Msumbiji, aliyezaliwa mwaka 1959 huko Msumbiji. Akiwa na miaka 8 tu alikimbilia Tanzania na wazazi wake kutafuta hifadhi. Alisoma shule ya msingi Frelimo iliyopo wilayani Tunduru. Mwaka 1973 akiwa na umri wa miaka 14, alijiunga na mafunzo ya kijeshi Nachingwea. Alipomaliza elimu ya msingi mwaka 1975, tayari Msumbiji ilikuwa imeshapata uhuru na hivyo kurudi kwao kuendelea na elimu ya sekondari. Lakini mwaka 1976 alirudi Tanzania na kujiunga na elimu ya sekondari Ndanda. Marais wote wa Msumbiji Tanzania ni kwao tu. Samora yeye hata ndoa yake na Graca ilifungwa Tanzania. Tena pale Tunduru. Samora hilo alilitambua, ndio maana haikupita mwezi bila kuja Tanzania. Aliwahi kutoa hotuba ya masaa 7 katika ule uwanja wa Samora Machel mjini Iringa, na watu hawakuchoka kumsikiliza kwa sababu hakuongea makande. Aliongea issues. Lakini wazalendo wako hivyo siku zote. Hawana muda na mambo binafsi ya watu kwa sababu hayasaidii lolote zaidi ya kuvuna chuki tu. Halafu mwanaume aliongea amesimama juani bila hata kunywa maji. Acha hawa wa siku hizi. Kila dakika glasi ya maji utadhani injini ya mkweche. Siku hiyo Machel alivunja rekodi ya tatu kwa kuongea muda mrefu duniani. Wa kwanza ni Hugo Chavez, yule rais wa Venezuela aliyemuita George Bush shetani, jamaa aliongea masaa 9 na nusu. Wa pili alikuwa mjamaa Fidel Castro aliongea masaa 7 na dakika 10. Leo mtu akusikilize masaa 7 na wakati kuna mpira. Thubutu. Kifo hakina huruma. Kifo kilimnyang'anya Graca mume. Sisi kikatunyang'anya brother from another mother. Shemeji alimlilia mumewe kwa miaka 5. Mungu akamfuta machozi kwa kumpatia Nelson Mandela. Ah, shemeji. Akavunja rekodi ya dunia kwa first lady wa nchi mbili. Tena, kaolewa na wanaume wa shoka. Sio wanaume wenye minyoo, kama anavyosema Gertrude Mongella wa Ukerewe. Lo, imetosha kwa leo. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Jipatie vitabu vya Denis Mpagaze kwa shilingi 5,000 tu kila kimoja katika mfumo wa soft copy au nakala laini. Rusha pesa kwa M-Pesa 0753 665484. Vitabu vyenyewe ni ukombozi wa fikra. Maisha ni kutafuta sio kutafutana. Wasomi huru gerezani. Ukombozi wa fikra za Mwafrika na viongozi wa Afrika wanaoishi baada ya kufa.